Habari za leo na heri ya mwaka mpya kwako. Kipindi cha kwanza kabisa katika mwaka huu wa 2020 2020, watu wameanza kupata mazoea ya namna hiyo kuita mwaka huu, tukiwa tunakutana katika Mizani ya Wiki ya kwanza kabisa. Naye kualika naitwa Nurdin Selemani. Leo tutajikita kuangazia utekelezaji wa ongezeko la ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya kuweza kuwachukua wanafunzi ambao wanafikia 58,690 hivi ambao wamefaulu kwa ajili ya kujiunga kidato cha kwanza, ila wanashindwa kwenda kwa sababu ya upungufu wa madarasa. Tayari kauli kadhaa zimetolewa. Ya kwanza ilikuwa kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, iliyotaka kwamba wakuu wote wa mikoa wahakikishe wanafunzi hao wanapata madarasa na wanajiunga kwa wakati. Lakini kama haitoshi, Waziri Mkuu naye Kassim Majaliwa akiwa mkoani Lindi akagongelea msumari kwenye taarifa hiyo na kusema anataka wanafunzi hawa waanze masomo wote kwa pamoja na wasiowepo wengine ambao watachelewa kujiunga. Kuweza kuangazia haya yote hii leo tumemwalika Benjamin Oganga, yeye ni mkurugenzi msaidizi wa elimu ya sekondari. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema. Habari za Dodoma?
Kwema kabisa. Dodoma tupo salama na tunaendelea vizuri.
Haya, pia tunaye Suzan Lymo, yeye ni mmoja kwanza wa wadau wakubwa masuala ya elimu hapa nchini, lakini pia ni msemaji wa kambi ya upinzani bungeni katika ile wizara ya elimu. Tumezoea kuita pia waziri kivuli wa elimu. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Mambo yanakwenda
Mambo yanakwenda kidogo kidogo.
2020.
2020 iko poa, lakini tunasikitika tu kwamba vijana wanafaulu lakini hawachaguliwi.
Lakini sasa leo tutaangalia dawa ya nini kifanyike.
Sawa sawa.
Lakini pia tunaye Dr. George Kahangwa, huyu ni mhadhiri mwandamizi kutoka kitivo cha elimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wengi tumependa kupaita UDSM. Karibu sana Dokta.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mwaka mpya unasemaje?
Mwaka mpya umekuja na haya uliotuitia na mengine. Ndio.
Tuanze kwako Benjamin. Yeah. Tunazungumzia wanafunzi 58,699 kwa takwimu ambazo zimetolewa na TAMISEMI. Hawa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamefaulu lakini hawana nafasi kutokana na madarasa kuwa haba. Hatua gani zimepigwa? Sababu mikoa 13 ilionekana ndio ina shida, lakini kuna mikoa kama minne mpaka mitano na yenyewe ndio imefanya vibaya zaidi. Nazungumzia Kigoma, Simiyu, Mara, Dar es Salaam pamoja na Arusha. Hatua gani zimepigwa hadi sasa?
Ndugu mtangazaji, kwanza nakushukuru kwa kutupatia sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI fursa hii ya kuweza kuzungumzia suala la uandikishaji wa kidato cha kwanza. Kwanza wanafunzi ambao walikosa nafasi lakini wana sifa walikuwa ni 58,669. Lakini mikoa pia ambayo ilikuwa ina changamoto ni mikoa 13. Mkoa ambao ulikuwa na changamoto zaidi ulikuwa ni mkoa wa Kigoma na mkoa wa Mara.
Okay.
Mkoa wa Kigoma walikuwa kama wanafunzi 12,000. Mkoa wa Mara walikuwa kama 9,000, lakini wengine walikuwa kama 1,000, 3,000, 2,000. Lakini nafurahi kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza wanafunzi wote kuanzia Jumatatu wako madarasani.
Mbinu gani ambayo mmeifanya kuhakikisha kwamba wanafunzi 58,669 wanakwenda shule baada ya hapo mwanzoni madarasa kuwa na upungufu?
Kuna taratibu tofauti zimefanyika. Kwanza kuna ujenzi wa vyumba vya madarasa. Toka matokeo yalivyotangazwa na mikoa ile na zile halmashauri zilishabaini kwamba wapo wanafunzi ambao wanaweza wakakosa nafasi japo wana sifa kwa sababu ya uhaba wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo immediately walianza kuhamasisha wadau kujenga, lakini na wengine wametumia own source kuanza kujenga vyumba vya madarasa. Kwa hiyo na wengine wamefanya double shift kwa mfano, ambayo inaruhusiwa kisheria.
Kwa hiyo kuna wengine ambao wamekamilisha ujenzi, kuna wengine wametumia double shift ili kuweza kuwaruhusu wanafunzi wote kuanza masomo kwa pamoja sawa na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyotoa akiwa mkoani Lindi. Kwa hiyo mpaka sasa, mpaka tarehe 3, mikoa ile yote 13 imeshatangaza na wanafunzi wote wataanza masomo ifikapo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020.
Kwa hiyo kwa nukta nyingine kwamba bado kuna maeneo mengine madarasa yatalazimika kuendelea kujengwa, lakini kuna option wameitumia kufanya double shift.
Wanaendelea. Yes.
Hii imejirudia kwa mara ya pili. Mwaka jana kulikuwa na tatizo kama hili, lakini safari hii hali imeonekana ni mbaya zaidi. Hamkupata somo kutoka mwaka jana na kufanya makisio sahihi?
Kwanza sio kwamba mwaka huu hali ni mbaya zaidi, mwaka huu hali ni nzuri. Mwaka jana walibaki 133,000. Actually sio walibaki, waliochukuliwa kwenye second selection walikuwa 133,000 na mwaka huu ni 58,000. Kwa hiyo you can see, unaweza ukaona kwamba kuna improvement kubwa tu. Kama tulikuwa na 133,000, sasa tuna 58,000. Kulikuwepo na intervention ambayo serikali ilifanya. Serikali ilitoa bilioni 29 kujenga vyumba vya madarasa. Na ndio maana unaweza ukaona sasa kumbe tumeweza kubaki na 58,000 na sio laki na. Kwa hiyo hakuna ongezeko. Tungetegemea zaidi ya laki na 30 wangeweza kubaki, lakini hawakubaki. Kwa hiyo kuna improvement kubwa tu.
Kwa hiyo mambo angalau mmeweza kuyashughulikia.
Tume contain na tunaendelea kuya contain na tuna hakika hata 2021 hii hali sasa hautaweza kuiona inajirudia.
Kwa nukta nyingine kwamba tayari mmeshafanya makisio sahihi kujua kwamba 2021 mnahitajika kuwa na vyumba vingapi vya madarasa na wanafunzi ambao wanaweza wakafaulu wakawa ni wangapi?
Kwa sasa kwa sababu darasa la saba wanaandikishwa wakishafungua, ukishajua ile idadi ya wanafunzi wa darasa la saba watakaoingia, then sasa unaweza ukafanya projection by 2% increase kwenye performance.
Okay.
Yeah.
Susan, wewe ni mmoja wa watu ambao mpo huko kwenye elimu, kwenye corridors ya bungeni pale unakutana na waziri wa TAMISEMI, waziri wa elimu. Haya ambayo yanatokea kwa upande wenu, kwanza baada ya kuona mwaka jana zaidi ya wanafunzi 100,000 walikuwa na shida, mwaka huu tukapata hii shida tena nyingine, mlifanya nini kuhakikisha kwamba mnasaidia ili kwa sababu tunazungumzia hapa wanafunzi ambao ndio taifa lijalo linalotakiwa kupata elimu nzuri na iliyo bora ili kuweza kuchukua nafasi ambazo leo hii nyie mnazo.
Mimi nikushukuru sana na nimshukuru sana mkurugenzi kwa maelezo aliyotoa. Lakini mimi niseme tu kwa kweli kama mdau wa elimu, ili jambo la uhaba wa madarasa linakera sana. Linakera kwa sababu moja kubwa kwamba Tanzania kama nchi huwa tunafanya sensa, tunajua kuna watoto wangapi, tunajua kuna watu wa Tanzania wangapi. Na kwa maana hiyo ni serikali hii hii ina kitabu chao kizuri sana kinaitwa BEST, Basic Education Statistics of Tanzania, ambacho kinaeleza wazi wazi enrollment ya wanafunzi kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa maana hiyo, kwa makisio hayo, ni lazima serikali iwekeze kwenye ujenzi. Na mimi kama ulikuwa unanifuatilia vizuri kwenye spichi zangu zote za elimu, huwa tunasema jamani, kwa nini kusiwe na tengeo kila mwaka? Kila halmashauri iwe na tengeo kiasi fulani kwa ajili ya kujenga madarasa. Kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi, sio mwaka huu, sio mwaka jana, sio mwaka juzi, kila inapofika Disemba tayari tunafanya kazi kizima moto. Yanatoka matamko, waziri atatoa tamko, waziri mkuu atatoa tamko, rais naye anaweza kutoa tamko. Sasa unajiuliza haya matamko, kwa nini wanafunzi wanapofaulu? Unajua kabisa wanafunzi kiasi fulani lazima watafaulu, wako darasa la saba, na kwa elimu hii bure wanajua hilo ongezeko. Na kwa maana hiyo ilitakiwa wanafunzi wanapofaulu wanakuta madarasa yanawasubiri, sio unafaulu unakaa nyumbani unasubiri ndio darasa lijengwe. Na kwa mantiki hiyo hiyo aliyosema kwamba kuna wengine wanajenga lakini kuna wengine wanafanya double shift, na anasema double shift iko kisheria. Pamoja na kwamba iko kisheria lakini ni halali.
Ni halali wengine wasome masaa 8, wengine wasome masaa 8? Kwa sababu unaposema double shift maana yake ni kwamba mtoto anaingia darasani saa 2, saa 1:30 au saa 2, anatoka saa 5:30. Maana yake amesoma masomo mangapi? Amesoma vipindi 4 au 5 tu kwa siku, wakati kuna mwingine anasoma vipindi 8 kwa siku. Kwa hiyo unaona kabisa hawa unapokuja sasa kwenye mitihani, maendeleo ya shule yanakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala la kusema kwamba tunaweka mbadala wa double shift sio suluhisho. Suluhisho, mtoto anatakiwa asome masomo vipindi 8 period, asome vipindi 8 kama anavyosoma wengine. Kwa hiyo kwa vyovyote ukija kumtahini huyu aliyesoma vipindi 4 au 5 hawezi kuwa sawa sawa na yule. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani hivi vi substandard hivi lazima serikali iwekeze kwenye miundombinu ya shule. Wanajua kabisa makisio ya wanafunzi. Na hili tumekuwa tumepigia kelele tukasema jamani, hebu tukimuuliza mkurugenzi au wizara kwa mwaka huu wametenga kiasi gani kwa ajili ya shule, kwa sababu kwa vyovyote vile wanafunzi hao wanaongezeka, na imeonyesha kwenye takwimu zao wenyewe kwamba kwa shule za awali kuna ongezeko la asilimia 46, kwa shule za msingi ongezeko la asilimia 41. Leo ukichukua hiyo 58,699 ambao wamefaulu ndo hawa wanahangaikiwa. Kwa hiyo ukiniambia, nikimuuliza mkurugenzi wamejenga madarasa mangapi? Kwa sababu leo darasa linatakiwa wastani wa darasa liwe na wanafunzi 45. Hiyo ndio standard. Lakini ukichukua hawa wanafunzi 58,000 ukigawanya kwa 45 tuna madarasa 1304. Hebu tuwaulize wamejenga hayo madarasa? Kwa hiyo ndo wengine watakuwa kwenye visto, wengine watakuwa sijui wamewekwa kwenye nini, wengine ndo hao kubadilishana. Sio sawa sawa. Hatuwezi kumjenga mtoto nusu nusu, lazima mtoto apate elimu inayotakiwa. Na tumesema sawa, access ni kweli, wizara tuna hiyo access, watoto wanaweza kwenda shule, lakini wanaenda katika mazingira yapi? Huyu mtoto anatakiwa apate quality elimu bora katika mazingira hayo. Kwa mfano tutoe mfano wa shule ya Maji Matitu. Shule ina wanafunzi 5,800, ina madarasa 22. Sasa ukigawanya hapo unakuta darasa lina watoto wangapi? Haiwezekani watoto wanasoma, wengine wako ndani, wengine wako nje. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwa kweli serikali lazima iwekeze kwenye miundombinu. Hapo hatujaenda kwenye vyoo, ndugu mtangazaji, ni shida. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani hoja sio tu kuwapeleka watoto, na ndio sababu unaona kwa elimu yetu na miundombinu ilivyo, ndio sababu unaona mtoto anafika la kwanza, anaanza la kwanza mpaka anafika la nne, mtoto hajui kabisa kusoma wala kuandika. Sasa ni hayo mazingira hayo, na ndio sababu unapoenda shule wanapoenda sekondari unakuta wanaomaliza wanaoenda private wanafanya vizuri zaidi kwa sababu ya mazingira. Hebu tusaidiane sisi wote. Mimi nasema ni mpinzani, lakini inapokuja kwenye swala la elimu ni yetu wote. Hawa watoto ni wetu. Hawa watoto haijalishi mtu anatoka chama gani, tunataka elimu ya Mtanzania. Mtoto hata kama amemaliza la saba atoke pale anauelewa. Mtoto anamaliza la saba hana uelewa wote, anamaliza form 4 hana uelewa wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana serikali kwa kweli, pamoja na jitihada zote hizi na haya matamko ya kisiasa hayasaidii sana. Kinachotakiwa ni uhalisia. Tuweke bajeti ya kutosha, kwa sababu tulisema kwa mfano kama tuna upungufu wa madarasa let's say 2,000, kwa nini tusiseme bajeti ya mwaka huu jamani, tuweke madarasa let's say 400 basi, mwakani tena 400, hivyo hivyo. Baada ya miaka 5 tunasema tumekamilisha. Katika awamu ya kwanza ya Magufuli tunasema tumetengeneza madarasa kiasi fulani, tumepunguza kwa asilimia 70 kwa mfano. Lakini ukija sasa utasema tu kila siku utasema elimu bure ndio imesababisha. Elimu bure tulijua. Kwa hiyo unapokuwa na kitu kishakipanga ni sera, weka basi na implementation. Kwa hiyo mtangazaji, mimi niseme pamoja na juhudi zote hizi, lakini kwa kweli hatujawa na mpango halisi, mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba hawa watoto wote wanaingia darasani kwa wakati. Kwa hiyo anachosema mkurugenzi kwamba wote wataenda, lakini tuangalie wanaenda wapi. Kwa mfano Kigoma mwaka jana ilikuwa 12,100, leo hiyo hiyo 12,000 bado ni matatizo. Wanahitaji wanafunzi hao 12,000 waweze kuingia darasani. Sasa kwa mji kama Dodoma, I mean, mkoa kama Kigoma, mnawasaidiaje? Kwa sababu wote tunajua halmashauri, na niseme tu halmashauri zetu zimenyang'anywa zile own sources nyingi sana. Yaani zile own sources zimechukuliwa na serikali kuu, lakini yeti tunaambiwa wajenge. Wanajenga kwa vyanzo vipi? Tusaidieni basi serikali kuu, pelekeni hela kule, watu wajenge hizo shule. Wananchi wanajitahidi, wanajenga, lakini hata serikali kumalizia nako ni shida. Kwa hiyo hapo ndio tatizo lipo.
Oganga, ngoja turudi tena kwako. Ambacho anakiongea Susan kwamba ye bado anaona tuna shida na ametolea mfano kwamba kama tuna upungufu wa kiwango kadhaa cha madarasa, huo anasema hajaona bado mkakati ulivyo. Nakumbuka wakati wa uhaba wa madawati juhudi ifanyika kubwa sana, wadau mbalimbali walishirikishwa na hatimaye tatizo likaisha. Kwenye madarasa hamjafikiria kuwa na mkakati wa namna hiyo, hasa nyakati hizi ambazo pia bajeti na yenyewe inakuwa mara nyingi inapelea pelea?
Tunao mkakati wa ujenzi wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo kwa shule za msingi na kwa sekondari kwa nchi nzima. Na si kweli kwamba serikali haipeleki fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na hata wa matundu ya vyoo. Tunapeleka, kwa mfano mwaka jana 2019 kwa shule za msingi tumepeleka bilioni 53 kwenye halmashauri zote kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo. Ukienda sekondari, serikali ilipeleka bilioni 29.1 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Mwaka jana tu mwezi wa 12 2019 serikali imepeleka 6.9 bilioni kwa ajili ya nyumba za walimu. Kwa hiyo si kweli kwamba serikali haitambui changamoto na kwamba hakuna juhudi ambazo zinafanyika kwa ajili ya ukamilishaji au ujenzi wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo ni takwimu nazokupa ni za mwaka jana tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba zipo juhudi ambazo zinafanyika. Sijazungumza habari ya ukarabati wa shule, ujenzi sijui wa mabweni, sijazungumza. Nimezungumza tu vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo. Kwa hiyo unaweza ukaona kiasi gani serikali imewekeza katika elimu msingi kibajeti. Lakini hapo hatujazungumza zile nguvu za wananchi, wananchi wenyewe wanajenga, serikali inamalizia, kwa mfano inapaua au kufanya ile finishing ya vyumba vya madarasa. Kwa hiyo serikali inapeleka fedha. Ndugu mtangazaji.
Na hicho ambacho amekigusia Susan kwamba tunafahamu labda tunahitaji madarasa labda 2000 mathalan, natolea mfano 2000. Mnaweza mkasema kwamba kwa kila mwaka tumejenga madarasa kiwango hiki ili kuweza kuhakikisha kwamba labda ndani ya miaka 10 tusisikie tena shida ya madarasa kwa wanafunzi ambao watakuwa wanakwenda elimu ya msingi ya sekondari.
Naomba niseme kidogo. Mimi naomba nimwambie mkurugenzi, wala sijasema serikali haifanyi chochote. Nimesema hivi, kwa mfano, sisi tulisema kila mwaka wekeni makisio na tengeo. Nikasema best, na wewe uko kwenye best unaijua vizuri. Kwa wewe unasema mmetoa tenga bilioni 53. Na hii bilioni 29 ni kweli mlitoa. Nakumbuka na nilizungumzia bungeni. Na hii ilikuwa kwa ajili ya mabweni 474 pamoja na madarasa 260, madarasa 478 na mabweni 269. Sasa mimi nauliza, unaposema mmetoa bilioni 53, hii mmesema bilioni 53. Well, kati ya ngapi? Yaani bilioni 53 ya kujenga kitu gani? Madarasa mangapi? Mnajua upungufu ni kiasi gani? Hiyo ndio hoja. Na BEST inaonyesha wazi mlikuwa mna upungufu wa madarasa 9,000 na 95,000 kuna kipindi fulani mwaka 2016. Mpaka leo mmejenga mangapi? Baada ya hili ongezeko la zaidi ya asilimia 41 kwenye msingi na asilimia 46 kwenye awali, mmejenga, yani mlitakiwa muwe na roadmap ya kuonyesha tu kwamba tuna upungufu wa madarasa let's say 50,000. Mwaka 2020 tutajenga madarasa 400, mwaka 2021 100, na bajeti iwepo kweli kweli. Na wewe unajua bajeti inaweza ikawepo, tunaipitisha lakini haifiki. Bajeti yenu toto tumewapa, mlipewa zaidi ya trilioni 3, lakini je, kiasi gani kimeenda kwenye miundombinu ya madarasa? That's the issue.
Kwa nini kila mwaka waziri mkuu aongee, waziri aseme lazima wakuu wa mikoa jengeni hivi? Kwanza mnaamini kweli ya majengo yanayojenga kuanzia Disemba mpaka Januari yanakuwa na ule uimara? Si yanaharibika tu. Kwa hiyo mimi ya kwangu sisemi, nasema kabisa serikali inajitahidi, lakini how much mnajitahidi kiasi gani? Zile halmashauri mnapoambia wakuu wa mikoa wana hizo hela kweli? Hiyo ni issue. Yaani mimi sisemi, yani najua kabisa mnajitahidi, lakini kwa kiwango gani? Lazima museme kabisa kwamba jamani, kwa mwaka huu tutajenga kiasi hiki, kwa mwaka ujao hivi, na hela kweli iende. Mimi sikatai mnatoa hela, lakini hizo hela ni kweli zinafika zote kwa wakati? That's the issue.
Hela zote zinafika tena kwa wakati na zinajenga.
Mkurugenzi.
Na hata ukifanya sampling Dar es Salaam tu hapa, ukaenda kwenye baadhi ya halmashauri, nenda tu hata Temeke hapa. Mwaka jana walijenga kwa sekondari, nakumbuka walijenga madarasa kama 51 mapya.
Out of ngapi yanayotakiwa? That's the issue.
Out, kwa Dar es Salaam inaweza ikawa, lakini kwa nchi nzima tulijenga madarasa 2300.
Hey. Ndio, out of how many mlikuwa mmejiwekea mjenge mangapi? That's the issue. Hili tatizo kama amesema, hili tatizo lisijirudie. Mwaka jana 137 wamekosa nafasi.
130.
Mwaka huu 58,000. Mwakani tena tutaambiwa, kwa sababu unajua kwa sababu gani mkurugenzi? Kwa sababu kila mwaka wanafunzi wanaongezeka. Leo mtasema hivi leo, na ni kwa sababu mmewaweka kwa shift. Kwa hiyo haya madarasa mnasema yamekamilika, hayajakamilika kwa sababu hiyo ni times 2 ndio unapata idadi ya madarasa. Nyie mmegawanya nusu, watoto darasa lile moja ambayo itakiwa mawili mmelifanya limoja.
Hapana, unasikia kwa mkakati ambao tulionao, tunao mkakati wa muda mfupi,
Sawa.
tunao mkakati wa muda wa kati, tunao mkakati wa muda mrefu.
Wakati.
Mkakati wa muda mfupi ndio pamoja na huo tunasema hebu pale ambapo kuna changamoto kubwa sana ufanya double shift, lakini ni ya miezi miwili.
Shift.
Huwezi ukafanya double shift forever. 2 months, lakini mnafanya intervention, wakati huo mnajenga.
Sawa sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo si kweli kwamba hatuna mkakati. Sema kwa sababu sikuja nao hapa, lakini naweza nikakupa hata baada ya hapa. Upo, tunao mkakati wa ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya shule za msingi na kwa shule za sekondari kwa nchi nzima, na how much is needed kwa ajili ya construction.
That's good if you have.
You see? Na uhaba wa vyumba vya madarasa inatofautiana kwenye msingi na sekondari. Kwa msingi tunao kama wastani wa asilimia 30 ya uhaba wa vyumba vya madarasa ambao tumepanga kwamba kila mwaka halmashauri kwanza wanatenga kwenye bajeti zao za halmashauri. Lakini serikali kuu pia ina support halmashauri kwenye ujenzi. Kwa mfano ninaposema kwamba serikali ilitoa bilioni 29 kwa mfano, ilitoka central government. Tunaposema bilioni 53 kutoka serikali kuu, hatujazungumza kwenye halmashauri wao walifanya nini.
Wanafanyaje?
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba, na ndio maana mwaka jana unaweza ukaona tulikuwa na 133,000 walibaki. Mwaka huu 58,000. Lakini kufika tarehe 6 wote wanaenda, sio kama ilivyofanyika mwaka jana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizi interventions zote ambazo serikali inazifanya zinazaa matunda. Na unaweza ukaona kwamba mwaka 2021 kama 2021 hatutakuwa na mwanafunzi ambaye tunasimama pale unasema huyu sijui anafanyiwa second selection. Hakuna.
Sio mbali.
Wote wataenda. Yes, sio mbali na nakwambia kwa sababu nina uhakika ninachokizungumza.
Sawa.
Hakuna mwanafunzi ambaye tutakaa pale tunasema kwamba huyu anachaguliwa kwenye second selection.
Second
Wote wataenda kama ambavyo kufika tarehe 6 Jumatatu kesho wote wataenda darasani kuanza masomo.
Kwanza masomo.
Yeah.
Dokta, tumekuwa kimya kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo kwa uelewa wa pande zote mbili wamekuwa wakielewa, mdau wa elimu, mbunge, lakini pia mkurugenzi msaidizi.
Naam, naam.
Kwa jicho lako la kitaalamu, wanafunzi hawa 58,000 tunaozungumzia, kunapokuwa na ongezeko kama hili, linaweza likaleta athari ya kiwango gani cha swala zima la elimu baada ya miaka 4 wao kuwa darasani?
Mi nashukuru nimepata bahati, nasikia mkurugenzi anaongea, najua ni serikali inaongea, nasikia ni mbunge anaongea, najua ni kambi ya upinzani inaongea. Kwa hiyo hata haya mambo yanavyokwenda unapata kitu, lakini bado ukweli unabaki pale pale kwamba tatizo lipo na jitihada za kulitatua zimekuwepo, ndio, lakini maadamu tatizo lipo, basi hizo jitihada hazijatosha. Labda nirudi sasa kwenye ulichoniuliza, na bahati nzuri utatajia hata baadhi ya mikoa. Ninaufahamu mkoa wa Simiyu, tumekuwa tukifanya tafiti kule na hata jitihada mbalimbali zimekuwa zikiendelea kuinua elimu kule Simiyu, hasa elimu ya msingi. Walikuwa na mipango kama ile ya wanaita Equipti, ule ni mpango wa kuboresha elimu hasa kwenye KKK. Kwa hiyo wakaenda vizuri, ndio maana mkoa wa Simiyu tofauti na miaka ya nyuma tukaanza kuona idadi kubwa yanaofaulu. Sasa ni kitu ambacho kimetokea kizuri, lakini kona nyingine kuna shida. Ina maana hivi vitu una kiutaalamu unaona kwamba hapa panafanya vizuri, lakini hapa kama panaenda vibaya, basi hata huu uzuri utaharibika. Kama ungekuwa na mguu mmoja umerefuka sana, unakuwa unarefuka, alafu huu mwingine lazima utatafuta namna ya kupata msaada hata wa kuvaa soli ambayo ni ya kiatu kirefu. Kwa hiyo mipango ambayo ipo maadamu haijaweza kutatua tatizo, hii mipango wairejee, waiweke vizuri. Na hii tabia ya kuwa reactive, sasa reactive kushughulika baada ya jambo kuwa limetokea, tofauti na kushughulika ukiwa unajua litatokea. Wachukue hichi cha kushughulika jambo kabla halijatokea, itatusaidia sana. Kwa hiyo katika mipango tulionayo ya nchi, wawe na mipango ya namna hiyo. Pengine kama anavyosema mkurugenzi, 2021 wana mpango mzuri mambo ya tanani. Unaweza ukazungumza alafu baadaye watu wakakufunga wasema hesi ulisema. Nilikuwa nafikiria hapa hivi Azam, sijui kama inafika kwenye maeneo ambako huko anakosema kwamba pesa zinakwenda. Kuna mahali ambapo tumeenda sisi watafiti tunaona vitu ambavyo unasema kweli huku serikali iliwahi kufika. Achilia mbali hela zenyewe. Hivi hapa serikali imefika kweli hii hali? Mbona mambo hapa mbona sio? Yaani kuna shida nyingi kule chini ambazo unasema kweli serikali na pesa inazotenga zinafika kweli huko? Au ni mvua inanyesha inaishia mawinguni? Au kuna wajanja wachache wanakinga maji angani kwenye ardhi, mbona ardhi ni kavu? Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Labda niseme pia kwamba kiutaalamu swala hili tunaloliona la watoto wanatakiwa kuingia shule lakini hawaingii ni la kiasi. Lakini kuna mambo mengine matatu ambayo inabidi yaende na kiasi. Kuna kiasi, kuna ubora, kuna na umaana. Sasa sijui kama tafsiri zangu ni sahihi za maneno ninayotumia. Yaani quantity, quality na relevance ni vitu ambavyo vinatakiwa viende pamoja katika elimu. Sasa hili la quantity, la kiasi, ni rahisi sana kushughulika nalo kwa sababu tunaweka vitu viwepo. Sasa kama hili ambalo ni rahisi sana kushughulika nalo, basi ujue mziki, vijana wanavyosema mziki wa kwenye quality utakuwa mzito zaidi. Na kwa maana ya kwamba hata hao watoto wakiingia hii Januari tarehe 6, basi swala la ubora tutegemee madudu ya hali ya juu. Kama unavyosema, je, wakiingia hii idadi kubwa itakuwaje? Yaani kama unaona hapa tunapata shida hapa pepesi, weka vitu viwepo, shida. Sasa ule mchakato wa kuwatengeneza wawe wazuri, matatizo yatakuwa makubwa sana. Na hapo huo mchakato wa kuwatengeneza wawe wazuri kama utakuletea shida, hata ule umaana, ile relevance ya education yenyewe tutapata shida sana. Kwa hiyo Tanzania kama tuna viashiria hivi kwamba kwenye swala la kiasi tuna shida, inakwambia taarifa nyingine kwamba kwenye zile nyanja nyingine mbili uko vibaya sana. Sasa serikali yetu imejitahidi sana kuweka hizo fedha na kufanyaje. Sasa kama bado tunahangaika huku, naomba ili lipatikane vizuri na serikali ilione vizuri kwamba kama bado tunahangaika huku, sasa ni lini tutakapohamia kwenye kilicho kizuri zaidi? Unaweza ukatumia hata hiyo double session, of course, kama alivyosema ni hatua ya muda mfupi, lakini ina shida zake. Mbunge hapa ameeleza kwamba wengine watapata masaa machache na wengine labda masaa fulani. Mwalimu namna gani? Huyu mwalimu ambaye atabeba shule, yani atafundisha miaka miwili ndani ya mwaka mmoja na mshahara wake utakuwa ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo unapolichukua hili uangalie na implications zake. Wafanyakazi sijui hapa Azam bila shaka mnapata overtime, ukitukalisha hapa utapita pale mahali fulani utasaini. Sasa huyu mwalimu utakayembebesha mzigo kwamba fundisha asubuhi na jioni urudi ufundishe. Walimu wenyewe tunajua hawatoshi. Kuna shule ambayo nimesoma mimi, nimeenda nimesikitika sana. Madarasa yako 8 lakini nimekuta walimu watatu. Yaani ndio hayo unayosema kule chini hali ilivyo. Yaani jamani nimekuja kutembelea shule yetu. Walimu wametoka kidogo. Ah, ndio sisi.
Tutarudi hapo hapo Dokta, hapo hapo.
Naam.
Hii ni Mizani ya Wiki, upo nami Nurdin Selemani. Hii leo tukiangazia namna ambavyo serikali inapambana kuhakikisha kwamba upungufu wa madarasa unashughulikiwa ili wanafunzi 58,699 waweze kuanza masomo Jumatatu ya Januari 6, kama ambavyo maagizo yametolewa. Nipo naye mkurugenzi msaidizi wa elimu ya sekondari kutoka TAMISEMI Benjamin Oganga, lakini pia nipo na Suzan Lymo, yeye ni mdau wa elimu lakini pia ni mbunge wa viti maalum na waziri kivuli wa elimu. Lakini pia tupo na Dr. George Kahangwa, yeye ni mhadhiri mwandamizi wa kitivo cha elimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Napumzika kidogo na kisha tutarejea hapa kuendelea kumalizia mjadala wetu ambao lengo lake kubwa ni kuangalia namna ambavyo vijana wetu watakuwa na elimu iliyo bora. Ndivyo ambao tumerejea tena katika Mizani ya Wiki, na alikuwa akizungumza Dr. Kahangwa. Nilimkatisha wakati akizungumzia ile idadi ya walimu, manake hapo sasa tulikuwa tunazungumzia ubora wa elimu yenyewe. Tuendelee Dokta hapo.
Ndio nilikuwa naeleza kwamba kule chini nikakuta hao walimu watatu wakaniambia ndio sisi. Kwa nini nataja kule chini? Huu mpango anaotueleza mkurugenzi, laiti kama hata shule moja moja nchi hii ingekuwa nayo ina mpango wake, kwamba shule ile ambayo ni ya sekondari inajua kwamba kilichonipata mwaka jana ni hiki, mwaka juzi. Of course tatizo hili tumekuwa nalo zaidi ya miaka 5 sasa. Kwa hiyo na shule nazo kama wanatufuatilia wenye shule huko, wakuu wa shule nazo ziwe na mpango au ziwe na namna ya kuchukua huu mpango ambao ni wa ngazi ya wizara wakautafsiri ili 2021 waweze kufanya vizuri, kwa sababu unaweza ukawa na mpango, unaweza ukawa na sera, kumbe yuko kwenye makabati ya wizara kule, yule anayetakiwa kutekeleza hajui. Sasa mbali na shule, amesema halmashauri. Sasa halmashauri zina vikao na vile vikao wanaingia madiwani. Diwani, tuna shule ambazo ziko kwenye ngazi ya kata. Diwani na kamati yake kama ipo ya elimu huko wana mpango gani? Ili haya mambo yasiwe yanatushtukiza, na tunaweza tukawa tunawahangaisha hata viongozi wetu wakuu. Mpaka kama tulivyosikia hapa waziri mkuu atoe agizo. Sasa hadi unafika kwa waziri mkuu, kwa mkuu wa shule, kwa diwani, halmashauri, na kama labda TAMISEMI wanajua kama zile shule hazina planning, basi waziagize ziwe na planning. Kama halmashauri hazina wataalamu wa planning, wawalete chuo kikuu tuwafundishe planning, kwa sababu taaluma ipo ya hata kuplani namna ya kupokea watoto kuingia katika ngazi fulani ya elimu, na sio hao wa sekondari tu. Sasa hii ya sekondari tunaipata hii picha kwa sababu idadi tunaijua ya waliotoka primary wanaotaka kwenda sekondari. Kuna wanaotoka vijijini kuingia primary. Kwa hiyo kama unaona tunapata shida kwamba tumekosa mahali pa kuwaweka, kuna watoto vijijini. Mimi nimewaona watoto, unamuuliza ni wa darasa la kwanza, wewe una miaka mingapi? Anakwambia miaka 13. Sasa mimi mtoto wa kwangu wa mwadhiri mwandamizi wa 13 yuko sekondari, yule wa 13 ndiye anaanza.
Yuko sekondari.
Yaani unaweza ukaona kwamba kwa sababu ya kutokuwepo na mipango kule chini, hata watoto kuingia shuleni inakuwa ni shida kuanzia elimu ya chekechea. Kwa hiyo huo mpango kama upo, yeye amesema mkurugenzi wa elimu ya sekondari akaongee na wakurugenzi, kama kuna mkurugenzi wa elimu ya awali, kwamba na wewe weka mpango. Kwa sababu nasema huo mpango waguse watu wa pale kijijini, kwa sababu wazazi wapo, mtendaji wa kijiji yupo, na hawa viongozi tuliowachagua mwaka jana, sijui tuliwachagua mwaka jana hiyo 2019, wale wa vitongoji wale nao wahusike, ili sio jambo la kuiachia serikali ngazi ya waziri mkuu, ni la kila kiongozi kuwajibika. Hawa wasikie ujumbe huu, waone kwamba wanatakiwa kuwajibika. Nilipokwenda huko mikoani, tunapita sana sisi watafiti, tunaona kuna mahali tumekuta halmashauri inawaambia hata ile jamii, kwa mfano tumesema jamii ishiriki kujenga, kwamba nyie jengeni basi darasa hapo, tujenge sisi tunaweza, jenga kwa uwezo wenu, fyatua matofali, of course tofali una udongo si ule pale na maji si hapo, fyatua. Wanafyatua, wanasema mtakapokuwa mmeweka boma, sisi halmashauri tutaleta mabati. Wale wazee maskini wanajenga hilo boma, mabati hayaji mkurugenzi. Maboma yapo, na picha nyingine tukitoka hapa nje nikuonyeshe. Maboma yapo, hii boma hili hapa linatakiwa watoto waingie, lakini bati la kutoka halmashauri halipo. Na pengine TAMISEMI hela ilishazituma. Zikifika pale diwani akasema mimi posho yangu hamjanipa. Hizo naweza nikasema labda ikaonekana ituma, lakini haya mambo myafuatilie. Kuna vitu vingi vinavyotokea katika nchi yetu vinavyolitia aibu ili taifa. Yaani ni kichekesho. Yaani serikali inafanana na wazazi. Wazazi wanahangaika inapofika Januari, mtoto aende wapi?
Na yanayohangaisha ni mengi, ikiwa ni pamoja na kulipa karo. Na mimi nikitoka hapa niende nitafute utaratibu watoto wangu waende shule. Wazazi wanahangaika mno, na imani ilifika mahali ikapungua kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo mhangaiko wa wazazi tena unaanza huenda ni nadhani Oktoba, wanapoanza kuhangaika, mi wa kwangu hataenda shule ya serikali kwa sababu ya haya ninayoona. Kwa hiyo wanakimbia kimbia kukimbizana kwenye zile shule za private na watoza hela hapa, unafanya interview hapa. Sasa mzazi anahangaika, sio kwamba hakuwa proactive. Sasa na serikali na yenyewe inapofika kipindi chake inahangaika. Sasa ambaye hatahangaika hapa ni nani? Tufike mahali jamani, haya mambo ya aibu tena, bahati mbaya media zinayakava na wenzetu na kwingine wanasoma wanatucheka. Serikali ya awamu ya tano ndio imejaribu kuwa very very very, very aggressive, kuwa na msukumo wa nguvu sana. Sasa tuyaone katika mipango yetu, ili hata hii serikali ya awamu ya tano ikimaliza kipindi chake, basi na serikali inayokuja ikute iliyo mipango iliyo mizuri, mambo yaende. Tuachane na hii habari darasa. Unajua tunaweza tukazungumza hata darasa. Haya, darasa limekuwepo kama ulivyosema, dawati, maabara na kadhalika. Nimeona nchi hii shule ambazo unafika unaingia darasani watoto wakisimama, acha hizi sekondari, wakisimama sema hivi hawa wote wamo humu ndani. Sasa hivi serikali inazungumza juu ya kutumia ile learner centered, yani kujifunza kumshirikishe mtoto yeye zaidi. Sasa learner centered watawaweka hao watoto kwenye hizo stores sijui zilikuwa za kawa. Hicho kinachoitwa learner centered hakitatokea, ule utakuwa ni mwadhara. Kwa hiyo mipango yenu mkurugenzi ituepushe na miadhara ili ule ufundishaji utoke. Ni kweli tarehe 6 wataingia wote, lakini kitakachokuwa kinaendelea kule kama mwalimu atapatikana, maana na mwadhara mpaka uwepo mpaka na mwalimu aje. Kwa hiyo mwalimu atashindwa kufundisha kwa namna inayotakiwa na jinsi alivyopanga somo lake. Kuna watoto zaidi ya ile idadi anayoweza kuimudu ndani ya ule muda uliopangwa. Hata wale ambao sasa madarasa angeyatumia kwa labda remedial kuwasaidia wale ambao somo alikuwaendea vizuri, ana darasa jingine jioni.
Slow learner.
Kwa hiyo hivi vitu vitaathiri, kama ulivyoniuliza, vitaathiri ubora. Kwa hiyo tuvishughulikie kwa muda mrefu, tuvione tokea nyuma. Kama alivyosema best itumike. Na bahati nzuri tuna Tanzania ile ni Bureau ya Statistics. Nayo inazo takwimu za kutosha kuweza kutusaidia mipango yetu ikakaa sawa. Hivi tu basi tuwe na mpango ambao unazidi hata 2025 unaoona mbele kabisa. Na kama nilivyosema, nimesisitiza mpango huu uwahusishe walioko kabisa pale chini mtoto anapotokea.
Mkurugenzi, umemsikia Dr. Kahangwa amejitahidi kutupa picha nzuri ya kisomi na yale ambayo anayaona na mengine anayo ya ushahidi kabisa ameyaona kabisa katika nyakati hizi. Hii mipango yenu inakuwa shirikishi kwa kiwango hicho kama ambacho yeye anasema anataka aone tumshirikishe mtu wa kawaida kutoka chini ili tupande taratibu. Tukifika serikali kuu inawezekana msiwe na mzigo mzito kama leo ambao unafanya sasa tunaanza
Kushikana mashati.
kupambana ili kuhakikisha kwamba mwanafunzi asisalie nyumbani.
Yeah, kwanza namshukuru Dr. Kahangwa kwa inputs, lakini tunayo mipango mpaka ngazi ya shule. Tuna kitu tunaita Whole School Development Plan ambayo ukifika kila shule ukiuliza plan ya shule utaipata. Na miongoni mwa components kwenye Whole School Development Plan ni pamoja na infrastructure, miundombinu ya shule. Kwa hiyo achia masuala ya ufundishaji na ujifunzaji na nini, lakini kuna component ya miundombinu kwenye Whole School Development Plan. Kwa hiyo mipango yetu ipo kuanzia ngazi ya shule. Ukienda kwenye halmashauri wanapaswa kuwa nayo, kuwa na mpango. Ukija kwetu ngazi ya wizara tunapaswa kuwa na mpango, tunao. Kwa hiyo tunao mpango ambao unashuka mpaka ngazi ya shule kama anavyoshauri Dr. Kahangwa. Lakini kama alienda kwenye shule fulani akakuta kuna tatizo, inaweza ikawa ni tatizo la shule lakini sio tatizo la kitaifa. Lakini amezungumza pia kwamba amezungumza swala la fedha, ana mashaka kwamba hizi fedha kweli zinafika. Fedha zinafika. Na nasema hivi fedha zinafika kwa sababu gani? Sasa hivi serikali inapeleka fedha moja kwa moja shuleni. Fedha hazipiti halmashauri. Tuna account za shule zote za msingi na sekondari zilizosajiliwa. Kwa hiyo unapokuwepo na budget ambayo unataka kwa ajili ya ujenzi kwa mfano, unapeleka fedha moja kwa moja kwenye akaunti ya shule. Kwa hiyo hakuna sasa hivi fedha Ambazo unaweza ukasema kwamba zitaenda si kwenye halmashauri, sijui madiwani. Hicho kitu kwa serikali ya awamu ya tano tulishaondokana nacho. Kwa hiyo sasa hivi tunao uhakika wa 100% kwamba fedha zinaenda kwenye ngazi ya shule na ujenzi unasimamiwa na kamati ya ujenzi ambao ni jamii ya lile eneo ambalo ilipo shule. Kwa hiyo kama ni bodi ya shule, kama ni kamati, wanachaguana wao, wanasimamia. Na ndio maana tunazijenga kwa mfumo wa force account wa kushirikisha jamii, na tunatumia mafundi waliopo katika maeneo yale yale. Maana yetu ni kwamba kujenga ile ownership, umiliki, kwamba waone hiki ni cha kwao, ushiriki wa wananchi au wa jamii katika eneo lile. Lakini pia ni sehemu ya kupata ajira. Kwa hiyo tumeondokana na ule mfumo wa kutumia wakandarasi kama tulivyokuwa tunatumia awali. Kwa hiyo fedha zinafika, ndugu mtangazaji.
Kwenye hili la ubora ambalo linatiliwa shaka na wengi, sio dokta peke yake. Wengi wanasema tunapopata ongezeko la wanafunzi wa namna hii, lakini tunaona aliendani na ongezeko la kutosheleza la walimu na mahitaji mengine ikiwemo ya miundombinu hayo. Tugusie la elimu na ongezeko la hawa wanafunzi, kwa sababu lazima tuwe na walimu walio bora ambao watamfundisha huyu mwanafunzi na hatimaye aweze kwenda. Kama tu mathalan kwenye hilo la double shift itakuwaje?
Samahani mtangazaji, umemuuliza swala la ubora atajibu, lakini nitaka kabla hatujatoka kwenye hilo la planning. Tunafundisha hata wanafunzi wetu kwamba mpango au mpango kwa sababu upo. Mpango unakuwa mpango kama umeutekeleza na kwa ukamilifu wake.
Utekelezaji
Kwa hiyo hiyo planning, kwani makaratasi mangapi? Nchi hii Tanzania ina sifa ya planning kwenye kuandika. Na zipo hata nchi nyingine ambazo ukimsoma kwa mfano Colson anaangalia political economy ya Tanzania. Ameeleza vizuri sana mipango ya Tanzania iliyotumika kwenye nchi nyingine zikafanikiwa. Sisi mipango yetu wenyewe hatukuitekeleza.
kwenye makabati.
Kwa hiyo tunayo hiyo shida. Unakuta kabisa mwalimu, vipi mbona hapa asema sasa utafanyaje ndugu yangu? Hapa unafanyaje? Hata kama mpango anao. Sasa huwezi mtu kitu hajafanya ukamuuliza niletee huo mpango. Kwa hiyo sasa huo ufuatiliaji wenu mkurugenzi, kama mnafuata hela ndio zimefika. Sasa kwa nini bati hamna? Mpango mnao, kwa nini hamjatekeleza kipengele 1 2 3? Kwa hiyo mipango iwepo na itathminiwe. Na kama watu hawajui hata kuitekeleza, wanaipokea tu maandishi. Leteni kama nilivyosema, tuwafundishe hata utekelezaji wa mipango.
Kwenye la mipango ametoa ushauri wake namna ya kuendea.
Aendelee na hilo swali.
Haya, tuliendelee sasa la ubora.
Swala la ubora ni tunahitaji hata siku nzima kudiscuss ubora wa elimu. Lakini kwanza niseme tu kwamba swala la ongezeko la wanafunzi tulione kwenye jicho chanya, tusione kama ni tatizo. Tuone kwamba okay, kumbe wanafunzi wanaongezeka, ni chanya, it's a positive. Kwa hiyo tusije tukazungumza wanafunzi kwamba wanaongezeka tunaona kama ni tatizo. Sio tatizo. Maana tunahitaji kuongeza access, upatikanaji, fursa. Wanafunzi wetu wa Kitanzania wapate fursa ya elimu. Kwa hiyo tunapoona wanafunzi wanaongezeka kila mwaka, sisi tuichukue as a positive challenge, kama sijui kwa Kiswahili nasemaje, lakini tuichukue kama ni fursa kwa watoto wetu wanapata elimu. Kwa hiyo tusije tukaona kama ni tatizo. Lakini swala la ubora kwamba hawa ambao nadhani tunazungumzia ubora wa hawa 58,000.
Yaani kwa ujumla wao, kwa sababu kama ukishaingia na kuna double shift, manake kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine wataathirika. Mazingira ya walimu itakuwaje?
Sioni tatizo ukiniuliza mimi. Kwa sababu
Labda nichomeke maelezo kidogo hapo.
ngoja nimalize. Hawa 58,000 tumesema wanaanza wote kwa pamoja. Na unapozungumza mtu ukizungumza double shift unafikiri kwamba labda ni halmashauri zote. No, halmashauri mbili tu. Kwa hiyo wengine wote hamna double shift. Na hiyo double shift ni ya miezi miwili ndani ya miaka 4 ya taaluma. Kwa hiyo kusema kwamba miezi miwili huyu mtoto atakuwa ame lag behind au amebaki nyuma na wenzake, sioni kama kuna nani, kwa sababu just 2 months.
Kwa hiyo kutakuwa na compensation ya kuhakikisha kwamba ili asio wameachwa nyuma.
Kuna compensation na hawawezi kuachwa nyuma.
Labda niseme kidogo hapo. Kwanza niseme mkurugenzi kwamba hoja ya Ongezeko la wanafunzi sisi wote tunachukulia very positive. Ndio sababu tunasema kwenye elimu kuna three things. Kuna access, kuna quality na kuna relevance.
Na relevance. Yeah.
Kwa maana ya kwamba ile kiasi, ile kuandikisha wanafunzi waende, kwa sababu huwezi kupata ubora kama huna watu huku chini, kama hujawaingiza watu, hujawaenroll. Kwa hiyo sisi tunachukulia very positive, lakini tutafarijika sana kama hiyo accessibility, hiyo quantity, hiyo quality, quantity inaenda sambamba na quality. Hiyo ndio hoja yetu. Kwa hiyo sisi ni lazima wanafunzi, kwa sababu huwezi kujua hawa wanafunzi ni bora au si bora kama kwanza hawajawa enrolled. Kwa hiyo la kwanza accessibility kwetu ni very important. Lakini sasa baada ya kuwa wamekuwa wame access madarasa, wame access shule, je, wanapata kile ambacho kinatakiwa? Kwa mfano wewe unasema, wewe nadhani mimi ni mwalimu, sijui kama ni mwalimu, lakini sawa, lakini mwanafunzi akiwa na double shift hata kama ni kwa mwezi mmoja, ana athari kubwa sana.
Ni mwalimu.
Yaani itamuathiri kwa sababu hata cover ya ile topic kama wenzake. Kwa hiyo ukisema ni lini anakuja kucompensate, na ndio sababu amekuja dokta anasema hawa walimu tunaowajua sisi ambao maslahi yao bado ni duni, ambao hawapati mshahara wao kwa wakati, na hata kama wanapata wana madai yao mengi. Je, hawa walimu kweli wanawafundisha kwa moyo kama ambavyo sisi tulifundisha zamani? Kwa hiyo hoja inakuja kwamba bado hawa wanafunzi wataathirika tu. Kwa hiyo sisi hoja yetu ni kwamba tunataka wanafunzi wote, kwa sababu ni haki ya kikatiba mwanafunzi asome. Kwa hiyo sisi tunataka akienda darasani apate kile ambacho kinatakiwa. Na kweli umesema kwamba ubora tunaweza tukadiscuss siku nzima. Ubora tunaangalia curriculum ikoje, tunaangalia mazingira ya kufundisha yakoje, tunaangalia hawa walimu wanaofundisha wako motivated kiasi gani. Unanielewa sijui?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo unapoenda kwenye shule ambapo mtoto shule anaenda shuleni hakuna vyoo, mtoto anatoka anaenda kwa jirani na shule kwenda kujisaidia, ni kitu jambo ambalo haliwezekaniki. Kwa hiyo sisi tunachosema mkurugenzi, tuko pamoja kabisa na tunathamini sana, mimi binafsi nathamini sana elimu bora, nathamini mno. Kwa hiyo mimi nataka mtoto yani kusiwe na matabaka. Mtoto anayesoma shule ya serikali awe sawasawa na mtoto anayesoma shule ya private, awe sawasawa na mtoto anayesoma shule nyingine yoyote. Kwa hiyo sisi tunachotaka mtoto asipoteze muda wake, mtoto asome, atoke pale kwa sababu elimu yoyote ile imsaidie mwanafunzi kujiondoa kwenye umaskini, lakini ajitambue kwanza, awe impacted na knowledge, lakini vile vile na skills. Sasa mtoto anapoenda shule, na ndio sababu mimi huwa namfurahia sana yule mbunge anaitwa nani huyu kinani, mbunge wa Kahama. Anasema hivi, yeye mpaka leo anasema kwamba yeye anatamani kuwe na shule za watoro kwa sababu yeye anaamini watoro na wafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unaangalia unasema, unajaribu kujiuliza, unasema hivi kweli eh? Kwa hiyo tunaangalia hivi kuna tofauti gani ya mtoto ambaye tuangalie tofauti ya mtoto ambaye amesoma shule ya serikali, yani kusiwe na hiyo tofauti, wawe sawa, kwa sababu wamepoteza muda wao, wamesoma miaka 7, atoke pale anauelewa. Lakini unapokuja kuona mtoto anatoka pale, mtoto shule, unakuta shule, mimi nimeenda shule kule Moshi, unakuta darasa moja hilo, mimi nakwambia mkurugenzi, darasa moja, lakini huku mwalimu ubao uko mbele na ubao uko nyuma. Wa mbele huko darasa la 6, wa nyuma huko darasa la 5. Walimu wako wawili ndani, huyu anafundisha kule, anafundisha. Hebu niambie mtoto hapo, wale watoto wanapata uelewa namna gani? Kwa hiyo tunachotaka kusema sisi, pamoja na juhudi zote, tunataka elimu shirikishi. Tukiuliza kwa mfano, amesema vizuri dokta hapa, hizo planning basi hawa walimu wakuu wanazo, fine, wanazitekeleza?
Wanatekeleza. Labda nianze hivyo kwa kusema kwamba
Samahani, nilitaka nichangie kwenye hilo la ubora na idadi. Mkurugenzi, hilo la tunalichukulia sote positive kama alivyosema. Tena mimi ungeniambia unataka waingie wangapi, ningekwambia 100%. Kwa sababu kama una nchi iliyo nzuri, nchi yenye hata mtazamo wa social welfare kama walivyo Finland na kwingine, azaliwe mtoto wa Tanzania leo hivi tunavyozungumza, akaribishwe na serikali kwamba karibu katika taifa ambalo utasoma kwa kadiri ya uwezo wako bila tatizo lolote. Tufike huko, kwa sababu ndani ya katiba ya nchi tumeweka kwamba elimu ni haki ya Mtanzania. Sasa haki hiyo tunaposhindwa kumuondolea vikwazo, tunaleta mambo ambayo sio. Kwa hiyo watoto wote hawa wanaozaliwa Tanzania wawe na uhakika, na ndio maana hata wale wanaotupima viwango vya furaha wakasema furaha sio kuchekacheka, usije ukaenda ukakuta Ulaya wamenuna kwa sababu ya baridi, unafikia hawana furaha. Wana uhakika na maisha.
Mtoto anazaliwa na uhakika kwamba ataenda shule. Wote waende, mkurugenzi, wote. Tena na hii sera ya elimu msingi, si mnataka kwamba primary wote waende sekondari? Wote. Sasa na hata wale ambao wanapataga shida mnasema hawa hawakufaulu, nao wafaulu. Huo ubora upatikane, wafaulu wote, na ikibidi wote wafike elimu ya chuo kikuu. Tena pengine hapo naweza nikachanganya watu kidogo, kwa sababu kuna elimu za chuo kikuu ambazo ni tofauti. Kila mtu afikie huo upeo, kwa sababu ndivyo hata dira ya 2025 inavyosema ya nchi, kwamba tuwe na jamii ya watu wanaoelimika, walioelimika vizuri wote. Sasa huu utatu tuliousema, huu utatu wa kama alivyofafanua access na quality na relevance, vyote vinatakiwa kama ni paredi viko kwenye mstari mmoja vinaenda vizuri. Tulichofafanua hapa ni kwamba hiki cha access kinakuletea shida, haya mawili ndio utaweza, ambayo ni mazito zaidi. Kwa hiyo waone haja ya kwamba tumalize hii shida iondoke kabisa, ndipo tuweze kupiga gwaride la vyote vitatu, ubora na relevance, twende tuwe na taifa la maana hapa.
Quality,
Hata tutakapokuwa tumetangulia sisi, watakao kuja hiki kizazi kinajua tulifanya kazi. Lakini hii habari ya kuja kusema mlikuwa mnafanya upuuzi gani, mnashindwa hata kutujengea madarasa. Hayo mambo yanatokea mkurugenzi. Mengine bahati nzuri ni classmate wangu, nimefurahi kumuona hapa. Mengine nitakuonyesha pembeni, najua unatetea serikali isionekane vibaya. Yapo ambayo tunayo mfukoni, tukikuonyesha utashangaa.
Na wakati wote unatukimbia sana. Oganga, jibu baadhi ya mambo ambayo yametokea.
Labda nizungumze kitu kimoja. Tunazungumza vitu vitatu: accessibility, quality na relevance.
And relevance.
Accessibility sina mashaka kabisa. Ukizungumza accessibility kwa basic education, yani elimu msingi, 100%, yani wanafunzi wanaenda, ukienda elimu ya awali sasa hivi kila shule ya msingi ina darasa la elimu ya awali. Ukienda primary, kwa maana kwamba darasa la kwanza, uandikishaji, kwa maana kwamba elimu msingi bila malipo sasa imesaidia kwenye ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi. Tunaenda mpaka 1.6 milioni ya wanafunzi.
Million, sawa.
Kwa hiyo ukienda kidato cha kwanza, kwa maana sasa sekondari, tulikuwa na wanafunzi kwenye 300,000 wakati kabla ya elimu msingi bila malipo waliokuwa wanaingia kidato cha kwanza. Sasa hivi mwaka huu Januari wanaingia 701,000, tuseme 700,000 wanaingia kidato cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba accessibility ipo, lakini ukizungumza swala la quality kuna vitu vingi vinavyotengeneza.
Mkurugenzi, accessibility ipo, tumekuja hapa kwa sababu hamna madarasa.
No.
Si unaona? Ndio maana vinginevyo hicho kipindi hii mizani ya leo wala hata isingefanyika.
Madarasa yapo. Madarasa yapo kwa sababu gani? Nimesema 58,000, 58,000, not defensive.
Yani unajua mkurugenzi, usiwe so defensive. Kwa sababu leo tukikuuliza kuandikisha, hata mkiandikisha 200%, hoja ni kwamba hawa watoto wanaenda wapi?
Jamaa tatu.
Hivi umeenda shule za awali ukakuta watoto wako chini ya miti wanasoma. Is that accessibility? Is that what you're talking about?
Utakuwa unazungumza yale tuna shule tunaita shule vituo shikizi.
Shikizi, satellite.
Utakuwa unazungumza satellite. Uzungumzi formal schooling.
Vyenyewe havipaswi kuwa na maana na madarasa,
Lakini
Uzungumzi
havipaswi kuwa vizuri.
hebu tuongee facts. Umesema kila shule ya msingi ina darasa la awali, right?
la awali.
Hebu nikuulize, hao walimu wa shule za awali wamesomea shule ya awali? Sio kweli, hawajasoma Montessori.
Iko hivi kwenye vyuo vyetu vya ualimu
Me, I'm telling you, walimu wa shule wa primary wanaambiwa, anatolewa ofisini, anaambiwa nenda ukafundishe shule ya awali. Wakati ni tofauti, watoto wa shule za awali wana mahitaji tofauti, ndugu yangu. Naomba muangalie, na pale ndio mtoto atajua anapenda shule au hapendi shule. Mtoto anaenda amekaa chini, darasa linatakiwa watoto 50, wako 200. Have you gone there na kuwaona? Mwalimu anashindwa hata apite wapi kuwaona wale watoto wanahitaji, yani pale ndo mtoto atasema napenda shule au sipendi. Na ndio sababu watoto wanaweza wakawa toro, kwa sababu msingi ni nasari. Wewe umesoma mambo ya tabula rasa, unajua kwamba mtoto yule pale ndio anajengwa kwenye shule ya awali, lakini unamtoa mwalimu wa shule ya msingi wa kawaida, mwambia nenda kafundishe pale, sio sawa sawa. Kwa hiyo mimi nasema hii
Mimi natamani sana yanayozungumzwa hapa, bahati nzuri Azam mmeyarekodi.
mimi sisi tunataka tunajenga.
Nenda nayo huko chini muone ukweli ni upi.
Hebu nenda ukaangalie my dear.
Chukua kama documentary alafu ushuke uone uhalisia.
Tulikuwa na changamoto ya walimu wa elimu ya awali, lakini tulifanya mafunzo. Dr. Kahangwa anajua, Tumefanya mafunzo nchi nzima kwa kuwajengea uwezo walimu wa awali ili waweze kuweza kuwafundisha wale watoto. Lakini tumetrain walimu wote wa shule za msingi mpaka darasa la 5 nchi nzima. Tumetrain mpaka na zile kamati zote za shule nchi nzima, kwa maana tu ya kuwajengea uwezo wale walimu awali, lakini kamati za shule kwa ajili ya usimamizi na ufuatiliaji wa ufundishaji na ujifunzaji, lakini pia pamoja na maendeleo ya shule. Lakini hawa walimu wa darasa la kwanza mpaka darasa la pili kwenye masuala ya KKK. Lakini walimu wa darasa la 3, la 4 na la 5, na mwaka huu tunaenda kwa darasa la 6 na la 7. Mwaka ujao mwaka wa fedha wa 2020-2021 tunaenda kwa walimu wa darasa la 6 na la 7 ikiwa ni pamoja na vitabu.
21.
Mkurugenzi, karibu na uwanja wa ndege wa Chato kuna kijiji kinaitwa Mwamitilwa.
Naam.
Kuna shule ya awali pale.
Bahati mbaya sijafika huko.
Ndio nakueleza sasa, mimi nimemweleza hata mtangazaji hapa kwamba mimi ni mtafiti, natembelea maeneo ya nchi haya kufanya utafiti wa mambo mbalimbali. Kinaitwa Mwamitilwa. Kuna shule ya awali pale.
Sawa.
Iko ndani ya jengo la kanisa. Na mwalimu yule anayewafundisha hao watoto awali hana mafunzo yoyote.
Ni ya serikali hicho kituo.
Hicho kituo kina uhusiano na shule ya msingi.
Ni satellite shikizi.
Hizo ulizosema kwamba kila shule, sikiliza, umesema kila shule ina darasa la awali.
Hicho kituo ni cha serikali.
Sasa darasa la awali la shule hiyo ndio hicho kijiji cha Mwamitilwa. Kiko pale, mwalimu anafundisha pale, hana mafunzo yoyote.
Ndio kwambie.
Na siku nimefika pale hakuwepo, ameenda kwenye mambo yake, nikawakuta watoto.
Nitafuatilia.
Mwalimu yuko wapi? Wasema tunamsubiri ajaja. Huo ni mfano nikupe na muujue.
Fikiria baje watoto wa shule ya awali.
Uko karibu na airport.
Naam, tumekuwa katika Mizani ya Wiki na naamini leo mkurugenzi msaidizi amepewa mengi ya kuweza kwenda kuyafanyia kazi, lakini yote nia ni njema.
Nitafuatilia.
Kila mtu anakubali kwamba tunapogusia swala la elimu tunagusia mambo ambayo ni ya msingi mno. Ni kama pia tunapokuwa tunafanya mijadala yetu ya masuala ya afya. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anasalia nyuma na kila mmoja aweze kupata elimu bora. Tulikuwa tunaangazia namna ambavyo serikali inafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa 58,600 hivi wanaanza shule siku ya Jumatatu ya Januari 6, na mkurugenzi ametuhakikishia kwamba mambo yatakwenda sawa. Imekuwa ni fahari sana hii leo kuwa na mkurugenzi msaidizi wa elimu ya sekondari kutoka TAMISEMI Benjamin Oganga. Kushukuru sana kufunga safari kutoka Dodoma.
Asante sana.
Naam, lakini pia tumekuwa naye Suzan Lymo, yeye ni mdau wa elimu, mara kadhaa tumekuwa naye katika mijadala mingi mingi ya elimu, lakini pia ni waziri kivuli wa masuala ya elimu. Imekuwa ni heshima pia kujumuika nawe katika kipindi chetu cha kwanza cha mwaka mpya.
Nashukuru sana. Amina, nashukuru sana.
Mwisho si mwisho labda kwa umuhimu, lakini katika kuorodhesha nimekuwa naye Dr. George Kahangwa. Yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha elimu. Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Naitwa Nurdin Selemani, kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, tukutakie tu mtazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa UTV. Kwa heri kwa